Kwangu mimi naona kocha anastahili kumpa mechi Elie Mpanzu kwa kile ambacho amekionyesha kwenye mechi kadhaa zilizopita. Kuna namna ameibeba Simba kwa jicho la kawaida huwezi kuona.
Mimi nafikiri kocha hawezi kumweka benchi Elie Mpanzu kwa namna yoyote, labda aumwe siku chache kabla ya mchezo, kwa sababu ndio mchezaji ambaye mimi kwangu nafikiri anaweza kuwa msaada wa kuwaweka Yanga wasiwe wame relax. Ukimwangalia Kibu Denis ni mchezaji ambaye anahofiwa zaidi na Young Africans kwa sasa, kwa sababu ana experience naye Kibu Denis, namna ambavyo amekuwa akiwasumbua kwenye mechi zao. Leo hii tunamtaja Elie Mpanzu kama mchezaji mwingine ambaye ameongezeka kwenye eneo la ushambuliaji ambaye ana nguvu, hususan kwenye eneo ambalo anacheza kama kiungo, lakini ni mchezeshaji pia. Ukimwangalia Elie Mpanzu uwezo wake ni mchezaji unayemuona anaweza asiwafanye Yanga wakatulia kwenye upande wa kulia. Kwa mfano, Young Africans wanapenda kumtumia Shadrack Boka kwenye kushambulia kwa sababu yuko reliable kwenye kufanya overlapping movements, ana uwezo wa kwenda kushambulia. Sasa upande wa Shadrack Boka ndio upande ambao Kibu Denis ambaye anatumika zaidi kwenye transition. Simba ikinyang'anya mpira anapita kwa Kibu.